Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mkoa wa Geita ni moja ya mikoa mitano iliyotajwa hivi karibuni kuongoza kwa umaskini wa kipato kwa asilimia 43, jambo linaloonekana bado kuna jitihada za kufanyika ili kuvuka katika hali hiyo.
Katika eneo hilo la kuinua mapato na kuinua ajira, mkasimamie. Utaratibu ulishaanza, halmashauri huko zilishaagizwa kuhakikisha wanatenga maeneo, kutenga maeneo kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda.
Hali ya umasikini kunaashiria kuongezeka kwa utegemezi na kudumaza juhudi za kuondoa. Hivyo wakuu wa wilaya wametakiwa kutumia uzoefu wao kwa kukaa na wananchi na kuwapa mbinu mbadala ya kupambana na umasikini.
Kuna fursa nyingi, kuna kilimo, kuna ufugaji na mambo mengine, ajira ndogo ndogo zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo mtu akawa hata kama atakuwa ni mchimbaji, lakini anaweza kuwa na kitu kingine tena pembeni kikamuingizia kipato.
Hakuna sababu yoyote ya kutofanya vizuri kama una watu na una rasilimali ambazo zipo ili tuweze kwenda mbele.
Mkoa wa Geita unategemea pia shughuli za kilimo cha pamba, mpunga na kadhalika, lakini tija inahitajika kuongezeka ili iendane sambamba na uanzishwaji wa viwanda vitakavyokidhi kupata malighafi za maeneo husika.
Viwanda kishafanya kazi, msimu unaokuja kilimo cha pamba kitapanuliwa, lakini uzuri wenyewe pamba yetu ya Chato ndio ile nzuri, grade nzuri ambayo inatoka kwenye ardhi ambayo haija gubikwa na kemikali nyingi.
Ikifika ni pamoja na kuangalia, je, kuna maeneo ambayo yameshatengwa kwa ajili ya viwanda? Hilo ni swala muhimu na ni hitaji la kwanza.
Baada ya kuapishwa kwa wilaya wameelekea katika maeneo yao ya kazi kwa lengo la kuanza kazi mara moja na kutimiza yale yote yanayotakiwa kuyafanya.